She's your bigger sister, eh?
Yeah, she's my elder sister. So na tuko wawili, unaona. So she lost her husband na huko kwa familia hiyo yake wakakuja sana wakamuinukia. I think umekuwa ukisikia story kama okay. The story iko hivi. So my sister amechukua my husband. And the point is
Let me just go through the
that is now my sister. The sister that I trust most. Remember, nilikwambia she's my only sister that I have. So I trusted her. So siwezi amini kitu kama hiyo. Unaona? Yeah. So you can see I'm defending my sister at the same time defending my husband.
Yeah.
Number one, yeye mwenyewe I'm catering for her needs, and even the same husband now for the 3 months before nitoke hakukuanga na kazi, unaona? So after nimeenda ndo sasa amepata kazi. That is where now ameanza kupata pesa. So pesa yake, in fact, in the house mimi ndo nimekuwa nikitegemewa.
But I'm sorry. Right way, bro.
Na wacha hebu niulize, na hapa kwa ugonjwa hii, ugonjwa ukimwi inatajatajwa sijui positive ni nini? Au, nini inaendelea? Ama wewe uko sawa?
Mi niko sawa.
Uko sure ama niulize?
Ukimwi. Nakuulizaje ukimwi? What is ukimwi to you?
Hivi inatajwa hapo positive
Umesikia akitaja. Have we proven it?
Ni mimi ama ni yeye ama ni nani? Wewe uko sawa?
Na sasa hata nikula, hata wewe umekuja sana by the way. Umekuja sana. Hii ukimwi nilikuwekea kwa chai.
Nimekuja sana
So madamu unasikia? Mi hufanya hiyo loyalty test. So kama kabisa kitu unasema ni true, unajua vizuri you are not lying that you've been true na nafikiri ni shemeji yako. Why don't you bring your phone na yeye alete yake ama ni aje bro? Tunini?
kwa simu, ni ngumu.
What do we have to prove? Nini tuna prove hapa?
Mimi tunaprove nini?
Okay, I'm nobody to you in fact, but you're proving it to her, to your sister and his wife.
Why? What are we proving? We have done nothing. You know, you prove something that you've done.
But kuna allegations.
From who?
Who?
Unajua pia allegations zinategemea zinatoka kwa nani. Do they have proof? Kuna proof?
Me I'm not so sure. But unaona sahi bro, unajua yule
Ama pia kuna venye mmechukua na bibi yangu, ndio maana unachunguza hii yote.
Okay, me I got nothing to do with that. Unaelewa?
Ah, unajua umechunguza sana pia, unajua pia hapa ni kwangu na kuna venye pia unafai kutuingia sana. Una vile nimenyenyekea nikijaribu kusikiza na bibi yangu na imezindikana. Anatuwekelea vitu zingine, mimi nimerespect sister yake.
Okay,
Sawa, mambo ya kuchukua simu zetu nayo ni sana, hata kama ni kazi yako, hiyo ni sana. Juu hata hatujajua ni nini yenyewe mshajua.
The thing is bro, unaona mi kazi yenye nafanya, at least your wife ako na trust kwangu. So wakati
Asha kutrust mpaka kuliko bwanake.
sijasema hivyo mimi, ako na trust na kazi yangu. You understand? So that's why
Kwani mnafanya kazi pamoja ndio akuwe na trust na wewe?
madam, usinichukulie vibaya. Kwani mtu anakutrusting juu ya nini? Unaona?
The same way pia sisi mnatuwekelea, the same way pia wewe unafaa utuexplainie mbona nakutrust hivyo?
Ana trust kazi yangu. Ana trust ile kazi nafanya.
Kwani mnafanya naye kazi? Yeye ni mwalimu.
Ana trust kazi yangu.
Yeye ni mwalimu. I even don't know what to direct.
The way naweza trust, the way naweza mtrust animpelekee mtoto wangu anisomeshie. That's the trust kwa kazi, si mambo na kukua pamoja.
I just don't get it.
Pia mimi nakuelezea tu vizuri in a right way bro.
Na wacha hebu niulize, na hapa kwa ugonjwa hii, ugonjwa ukimwi inatajatajwa sijui positive ni nini? Au, nini inaendelea? Ama wewe uko sawa?
Mi niko sawa.
Uko sure ama niulize?
Ukimwi. Nakuulizaje ukimwi? What is ukimwi to you?
Hivi inatajwa hapo positive
Umesikia akitaja. Have we proven it?
Ni mimi ama ni yeye ama ni nani? Wewe uko sawa?
Na sasa hata nikula, hata wewe umekuja sana by the way. Umekuja sana. Hii ukimwi nilikuwekea kwa chai.
Nimekuja sana kwa chai tena,
Ni kuna pahali nilikuwekea kwa chai.
kunakaa kwa chai. Maneno gani tena unaongea?
Kwa sababu hakuna mahali tume, lakini by the way, si you've been enjoying it. Umekuwa ukifurahia.
What?
Umekuwa ukifurahia hii maneno.
So unamaanisha you guys have been doing it together.
Doing what? Na wewe what have you been doing?
Swali tu kwa sababu umesema amekuwa akienjoy ama
Amekuwa akienjoy mimi kukaa huku.
Ni swali tu.
Pia manager, pia wewe, pia unaonekana pia kuna maneno yako unachunguza.
Ah, ni swali tu mimi nimeuliza. Sina ubaya.
Ah? Wakati uko na ubaya. Hapana.
Mimi hii story yote, eh? I won't sit here mnikosee heshima. The two of you or the three of you, I don't even care. Sitakaa hapa mnikosee heshima. Wewe na wewe, I'm going to leave.
Hata acha hivyo, hata hii mambo anarekodi hii maneno, hapana.
But I think according to me, wewe ndo unafaa kukuwa at least unamheshimu huyu kwa sababu ni shemeji yako.
Na muheshimu nini?
Mbona?
Yeye ameniuliza swali inakaaje? Does he have proof?
Sister yako ndiye alikuleta hapa. Na nimeleta maneno mengine hapa, ananiekelea juu ya ni bibi yangu. Yeye ndiye alikuleta hapa kuacha hapa. Tumekuwa na heshima, tumekuwa tu salama, si ndio? Wewe pia umeanza kuongea, nikaa ujali hata venye amesema.
Do I even care?
You don't even care.
Does it even affect me? It does not.
It's too much, director.
So being positive won't affect you.
Being positive about what? I'm positive about life. Yes.
But in this case, kuna maneno ya ugonjwa imesemekana hapa.
Hii ugonjwa imetajwa, hii ninafaa kujua saa.
Unaona? So me, there's a guy nilisoma message kutoka kwa simu ya your wife. Yeye ndo alinionyesha. That guy knows her better.
Sasa huyo guy labda wako na bibi yake.
Yeah, let me explain to him what naona that guy knows her better because huyu ako na rafiki yake anaitwa sijui ni Joyce.
Acha nieleze.
Unaona? Huyo Joyce wamekuwa kichat na huyu ati vile wanaendeanga ma ARVs. According to Joyce, me I don't know. Hizo ni message nimeziona nani
Who's even this Joyce?
kwa simu ya your wife. Unaona? And that's why your wife is bitter, because she believes umembetray. Unaona?
Oh my God, this is too much. Hata mfai kuwa mki
Huyo Joyce ni nani kwanza? Who is that Joyce?
I'm not sure. According to her, she's your friend.
You're not sure about everything, but you're here trying to ask us question, but you're not even sure.
I'm not me I'm trying to tell you the truth yenye mi nimeona. Siwaambii kitu sijaona.
Me, I won't just sit here niulizwe ulizwe maswali
Okay.
By the way,
nikiblame yangu juu hakuna.
For wewe wakati umekaa na huyu, umemwona rafiki anaitwa Joyce?
hakuna rafiki yako amekuwa kuja hapa labda nikiwa kazini labda manini.
Umekuwa ukimwona?
Hakuna. Nimekuwa nikimuona.
Ushaimwona?
Nani? Joyce.
Joyce.
Mimi sina rafiki anaitwa Joyce. The only lady anakujanga hapa anaitwa Jane. So Joyce labda ni girlfriend yako.
Hii maneno inakaa ni ngumu sasa. Mahali imefika sasa nafaa nisimame kama mwanaume, hii ni nyumba yangu. Hata wewe sasa wewe ni sister ya bibi yangu na maneno mahali imefikia hiyo story sasa hata nafaa kuna venye sasa nafaa ni handle kama mwanaume kwa
But mimi nilikuwa nakupea idea. Ungenipatia simu yako na yeye anipea yake.
simu.
Hata maybe hapo ungejua ukweli kama these things ni ukweli ama ni allegations. Hii mambo na ukedi, hii mambo na nini. Maybe ungejua kama ni ukweli.
Hapana, simu nayo hapana. Simu nayo hapana.
Mimi sitaki, mi hata sitakaa hapa nisikilize maneno.
Hiyo mahali imefika, unaona? Hiyo story hata mahali imefika hata wewe sasa hata kwangu sasa unafaa utoke. Kwangu unafaa utoke.
But mimi sijafanya kitu yote.
Hujafanya lakini unajua utaishi hapa ati unajaribu kunionga.
Ni idea, ni
Hata bibi yangu mwenyewe alienda. Hata sijui kwa nini watuchunguza, hata bibi yangu mwenyewe alitoka akaenda akajaribu kumsikiza. So wewe mahali kazi yako imefikia, unafaa sasa muende mfuatie huko, mjue venye mnaongea, venye mlikuwa tu mnaongea. Lakini sio hapa sasa kunichunguza zaidi ya hapo. Hatunafaa kuchukua simu yangu sijui ufanye nini swap, sijui nini hiyo huwezi. Hiyo nayo ni too much beyond mambo yenye imefanyika hapa.
You're lacking respect. Mnatukosea heshima. By the way, I'm supposed to be dressing.
Pia wewe usifai kuongea hivyo, unafaa pia wewe kutoka. Hakuna venye nakutaka hapa. Kama bibi yangu ashatoka.
Siendi mahali.
Pia ushaanza kukatalia hapa.
I'm not going anywhere. You've been enjoying it.
No, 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 no. Pia hiyo
You've been having fun.
fun staying with me or what?
I don't.
Pia wewe unafaa kuishi hapa, nataka kuweza kuwa nataka kubreathe peke yangu.
Siendi.
Hata hiyo familia yenu sasa inaweza kaa.
I'm not going anywhere.
Inaonekana mna maneno yenu nyinyi. Hakuna venye nitakubali. Hii ni nyumba yangu. Na director please, nataka excuse me. Nafaa sasa kutoka.
haina shida, mimi nitatoka kwa sababu si kwangu.
Kweli kabisa inafaa.
But
Kimwanaume na sitaki ugomvi ama nini.
yeah.
Umeniambia unafanya kazi yako, I respect that. Mahali umefikisha, kama iko sawa, kama iko sawa ni sawa. Lakini wacha ifike wapi? Ifike hapa sasa, wacha ni deal na nani? Na huyu. Na kitu cha kwanza unafaa kunieleza vizuri hiyo maneno. Juu kunaonekana kuna venye unajua.
Nakueleza nini?
You don't care about your positivity.
Nakueleza nini?
Sister yako pia amekuja anaongea. Kwani mnaongea kuhusu nini?
I'm positive about life.
Sasa kuni
That's it.
So
Hiyo positive ingine sijui mnaongea, sijui. Sijui huyo
manager please.
okay, but kuna kitu umesema you've been enjoying it.
Joyce, sijui huyo nani.
So just be real. So you've been spending ama maybe doing things with your sister's husband.
Mimi nikasema hivyo. Have I just said that?
You've said you've been enjoying it.
You're putting words in my mouth.
No, I've not done that.
Yes, you are. Mimi sijasema kitu kama hiyo.
Na unakuwa rude. I think According to the way I heard, bro, nasema tu kweli.
Manager.
According to the way nilisikia, sister yako alikuhurumia, akakuja akakuleta kwake. Why you behaving this way?
Sasa kunihurumia kwake, mbona mlete hapa?
Why? No, ni swali tu kwa sababu nao sahi sister yako ametoka, you don't know ameenda wapi, ameenda na mtoto.
So what do you want me to do? Mnataka nifanye nini? What am I supposed to do?
Me, I'm not sure, but wewe mwenyewe unafaa kuwa sure na kitu unataka kufanya. I think she's your small sister. Unafaa at least kuwa na nini.
She can handle herself.
Okay, bro, mimi sina maneno mengine. Kama umesema nitoke, ni sawa, mimi nitatoka.
Inafaa ifike hapo.
Lakini kuna kitu moja nitakwambia, hiyo ujinga mnafanya fanya hapa, I'm not into it. Rubbish.
God.
Bro, asante kwa kunikaribisha hapa kwako. Sina maneno mengine. Sawa, my camera guy. Let's keep moving.